Hadi sasa hivi ni zaidi ya wiki mbili tangu msanii kutoka Marekani Chris Brown akionekana akicheza wimbo wa Diamond Platnumz wa Komasava, na baada ya hapo kuna vitu mbalimbali ambavyo tayari vimemtokea Diamond Platnumz. Juzi hapa kuna video moja inamuonesha Burna Boy ikiwa club na anacheza wimbo wa Diamond Platnumz wa Sure ambao alitoa mwaka jana. Hii inamaanisha kwamba sasa hivi Diamond Platnumz anatambulika kwenye klabu mbalimbali za kimataifa kwa sababu tu ya ngoma hii ya Komasava imeanza kufungua milango moja kwa moja kutoka kwa Diamond Platnumz, na sasa hivi Diamond Platnumz anaweza kwenda klabu yoyote na akasikia ngoma yake inachezwa vizuri tu, kwa sababu sasa hivi tayari ameshakuwa kwenye level za kimataifa. Unajua zamani msanii Diamond Platnumz alikuwa ni msanii mkubwa kabisa na alikuwa anasikika vizuri kabisa hapa Afrika, lakini sasa hivi si Afrika peke yake. Msanii Diamond Platnumz anasikilizwa sehemu mbalimbali huko Ulaya, huko Marekani anasikilizwa vizuri tu. Sasa baada tu ya Chris Brown kuonekana kucheza ngoma ile, pia huku iTunes, ukiingia iTunes kwenye chati za iTunes, hii ngoma hapa Tanzania ipo namba 2, na moja kwa moja ukienda kwenye chati nyingine za iTunes huko Nigeria na Ghana inafanya vizuri kabisa. Hivyo hii ngoma imeanza kutambulika vizuri haswa baada tu ya Chris Brown kucheza, imeanza kutambulika kimataifa zaidi. Of course ilikuwa inafanya vizuri sana, lakini kuna impact ambayo Chris Brown ameongeza ngoma hii hapana. Hii imempa Diamond Platnumz nguvu ya kutafuta collaboration na wasanii wengine wakubwa, kwa mfano Jason Derulo na vitu kama hivyo. Sasa leo hii kuna taarifa njema kabisa kuhusiana na urafiki wa Diamond Platnumz pamoja na Chris Brown. Moja kwa moja taarifa hizi ametupatia Zuchu. Zuchu jana usiku alikuwa na Diamond Platnumz na moja kwa moja Diamond Platnumz alikuwa anacheza pale na furaha kabisa. Na hapa chini kwenye caption tunaona moja kwa moja Zuchu anaandika kwamba jamani, mdogo na ndugu yake Chris Brown hapa anaringa sana. Hii inamaanisha kwamba Diamond Platnumz kuna urafiki ambao pengine anauficha kati yake yeye pamoja na Chris Brown. Ndio maana hapa Zuchu anasema kwamba mdogo wake Chris Brown jamani, hapa anaringa kweli kweli. Hii ni wazi labda kuna collaboration ambayo pengine inaandaliwa, na hilo ndio jambo ambalo kila mmoja anasubiri kwa hamu sana kusikia kwamba Diamond Platnumz anafanya collab na Chris Brown. Hili ni jambo ambalo kila mmoja na imani kwamba anatamani sana siku hiyo iweze kutokea, tusikilize ngoma ya Diamond Platnumz pamoja na Chris Brown, na imani kabisa kwamba ngoma hiyo itafanya vizuri sana kwa sababu ni mtu ambaye sisi wa Tanzania pia tunamsikiliza vizuri sana hapa Tanzania. Sasa haya maneno ya Zuchu yametupa moyo kwamba pengine kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Chris Brown pamoja na Diamond Platnumz, na ukimtazama hapa Diamond Platnumz kweli anaonekana ni mtu ambaye ana furaha sana, na ukiangalia hapa caption ya Zuchu anasema kwamba rafiki yake Chris Brown huyo anaringa kweli kweli. Sasa hii inatupa indicator au ishara kwamba ni kweli kuna mawasiliano ambayo yanaendelea chini chini kati ya Diamond Platnumz pamoja na Chris Brown, na pengine tutarajie collaboration kati ya hawa watu wawili ambao ni wasanii wakubwa wote kwa sasa hivi. Basi hapo chini tukutane kwa pamoja. Mtangazaji anaitwa Hansi WHD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema rafiki yangu.